Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya Daktari Mfipa. Jina langu tena naitwa Dr. Matofali. Kama nilivyoeleza awali, napatikana kwenye kliniki zetu za Daktari Mfipa Dental Clinic, lakini pia nimeanza kupatikana katika hospitali yetu ya Kitonka Medical Hospital ambayo iko maeneo ya Gongo la Mboto. Leo nimependa kidogo niweze kuelekeza watu namna ya kuweza kupiga mswaki, kusafisha kinywa vizuri ili kusudi tuweze kuimarisha afya zetu za kinywa na meno. Hasa katika vipindi hivi ambavyo wengine wanakuwepo wapo majumbani kutokana na tatizo la corona ambao, lakini pia tunashukuru serikali imeweza kuweka masuala yamekaa vizuri. Tunaenda moja kwa moja katika swala letu leo la namna ya kuweza kupiga mswaki. Kwanza, awali nimeeleza kwamba dawa ambazo tunatakiwa kuzitumia ni dawa zile ambazo zina madini ya fluoride. Wengi wanakaa wanajiuliza dawa zenye madini ya fluoride ni dawa za aina gani? Ukichukua ile dawa ya meno, unaponunua dawa yako, ukiangalia kwa juu utaangalia kuna dawa zimeandikwa fluoridated toothpaste. Ina maana hizo ni dawa ambazo zina madini ya fluoride. Nyingine zimeandikwa kwamba non fluoridated. Zile ambazo ni non fluoridated kwa mazingira ya kwetu hazishauriwi kuweza kutumika. Ila kwa mazingira ya kwetu hasa katika sehemu nyingi za Tanzania, mikoa ya kusini na mikoa yetu huku ya kama maeneo ya Dar es Salaam, ni vyema tukatumia dawa ambayo ina madini ya fluoride kuweza kusafisha meno yetu. Sasa ni kiwango gani cha dawa ambacho kinatakiwa? Kama mswaki wako uko kama namna hii, hakikisha kwamba brashi zake za mswaki zimesimama. Usitumie mswaki ambao brashi zake zimelala. Maana kuna baadhi ya watu unakuta anatumia mswaki mpaka anasahau brashi zinakuwa zimelala. Sasa hizo zinakuwa sio nzuri kuweza kusafisha vizuri meno yako. Tumia mswaki ambao brashi zake bado zinakuwa ni imara, zimesimama, ili kusudi ziweze kupenya katikati ya jino na jino, hasa pale unapokuwa unapiga mswaki. Unapoweka dawa, hakikisha umeweka dawa ya kutosha kwenye mswaki wako. Usiweke kidogo sana na wala usiweke nyingi sana. Weka dawa tu ya kutosha kwenye mswaki wako. Na unapopiga mswaki, kuna namna mbalimbali za kuweza kupiga mswaki. Unaweza ukapiga mswaki kwa namna ya kulala, kwa namna kama hii hapa, ukapiga mswaki hivi, ukapiga mswaki hivi, alafu kuna njia nyingine ya kusimamisha namna hii. Hizi ndio njia rahisi sana za kuweza kupiga mswaki. Kama unavyoona namna ambavyo jino limekaa. Hii ni modo ambayo inaonyesha namna ambavyo meno ya mwanadamu yanakuwa yamekaa. Ukiangalia kwa ndani vizuri, unakuta kuna eneo hapa ambao meno yanakuwa ya kama yamedumbukia hivi. Kama unaona hapa. Sasa hivi ndivyo meno yetu yanavyokuwa yamekaa. Yaani kunakuwa kama kuna mashimo mashimo kwenye meno. Sasa usipopiga mswaki vizuri maeneo kama haya hapa, vyakula vinabaki katika maeneo haya, inakuwa ni rahisi sana kuweza kusababisha meno kuweza kutoa harufu mbaya, lakini pia hata kuoza. Sasa unapigaje mswaki? Kama nilivyoelekeza, kuna namna hii hapa. Anza kwa kupiga mswaki, au unaweza kuanzia kulia kushoto kwa namna kama hii, ukapiga kwa njia ya mlalo, ukapiga na kwa upande wa huku kwa njia hii ya mlalo. Lakini pia ukipiga kwa njia ya mlalo hii hapa, vyakula katikati ya jino na jino vinakuwa bado havijatoka. Ijapo kwenye jino kama jino kama hapa vinakuwa vimetoka. Sasa sehemu kama hii tunafanyaje? Tunashauri unasimamisha mswaki hivi, unapiga hivi kwenye maeneo kama haya hapa, nafasi kati ya jino na jino mpaka unamaliza. Baada ya hapo unafungua kwa upande wa ndani. Kuna sehemu hizi za kutafunia kama nilivyokuelekeza kwamba zinakuwa na mashimo mashimo. Hapo unaweka mswaki wako kwa namna hii, kama ni chini unapiga hivi, unapiga na upande wa huku hivi, piga na kwa upande wa ndani namna hii hapa, unapiga na kwa upande wa huku, na hapa mbele unapiga kwa kusimamisha mswaki wako hivi. Vivyo hivyo utarudia zoezi hili kwa upande wa meno ya juu, utarudia kwa upande wa meno ya juu kwa nyuma na upande wa meno ya juu kwa upande wa mbele. Lakini tunashauri mtu asafishe ulimi, maana ulimi unakuwa na mabaki ya vyakula pale meupe meupe yamebaki, ambayo ni chanzo cha harufu mbaya ya kinywa. Hakikisha umesafisha mswaki wako, umesafisha ulimi wako vizuri. Ukishasafisha ulimi wako vizuri kwa kusugua taratibu taratibu, anza taratibu taratibu, maana ukifanya kwa haraka haraka unaweza ukatapika. Vile vile safisha kwa upande wa juu huku, nako unasafisha vizuri taratibu, nako kunakuwa na mabaki ya vyakula. Ukishafanya hivyo, basi unakuwa umesafisha meno yako safi. Kinachofuata ni kutema lile povu la dawa ya meno. Ukishatema povu la dawa ya meno kama nilivyoelekeza kwamba hutakiwi kusukutua na maji, tema mara mbili mara tatu, hakikisha ile dawa haikusumbui mdomoni. Ukishamaliza kutema hivyo, safisha mswaki wako vizuri, uhifadhi tena mpaka pale ambapo utapiga mswaki kwa mara nyingine tena. Ambao tunashauri walau upige mara mbili.
Asanteni sana. Karibu subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Daktari Mfipa ili uweze kupata taarifa zaidi. Elimu ni bure kwa wote na huduma zetu ni za gharama nafuu sana. Karibuni sana.